Katika baada ya kuondoshwa katika klabu bingwa barani Afrika Young Africans Sports Club Yanga, ambao hao ni wananchi wametoka katika klabu bingwa barani Afrika na wakashindwa kuendelea mbele katika safari yao ya kwenda katika robo fainali. Waliweka pale hesabu zao za tumpige huyu tumpige yule twende mbele, lakini zikashindikana kabisa. Ile gusa achia twende kwao ikageuka katika siku ya jana, ikawagusa achia tusalie hapa hapa nyumbani, na ndivyo hivyo ambavyo wamemalizika mchezo ukimalizika kwa suluhu ya 0-0, wakiondoka na pointi moja, ambako pointi hiyo moja ikiwa haina faida kwao kabisa Yanga, huku pia ikiwa na faida kwa mpinzani wao MC Alger, ambako pointi hiyo ikamfanya aweze kuwa nafasi ya pili. Juu kabisa ni Al Hilal katika kundi A, na nafasi ya tatu akiwa amekamata Yanga, na nafasi ya mwisho katika kundi A akiwa amekamata TP Mazembe. Yanga wanarejea katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako huku wakiwa wapo nafasi ya pili na pointi zao 39 kibindoni, huku nafasi ya kwanza akiwa yupo mnyama Simba Sport Club akiwa na pointi 40 kibindoni. Mpaka sasa hivi wananchi ni kama vile wana malalamiko hapa na pale, kuna baadhi wakimlalamikia kocha na upangaji wake wa wachezaji, namna ambavyo upangaji wa kikosi ni kama vile ndicho kimewasababishia Yanga kuweza kufeli kuendelea katika hatua nyingine. Uchaguzi wa wachezaji sahihi katika mechi ya jana dhidi ya Al Hilal ndio ambao watu wengi wakiulalamikia kwamba uchaguzi haukuwa sahihi mpaka kuweza kuishia katika hatua ya makundi tu, ambako si lengo lao la Yanga kuweza kuishia katika makundi peke yake. Ukitazama namna ambavyo Yanga walikuwa wakianza katika ligi ya mabingwa barani Afrika, walikuwa wanatia matumaini sana ya kwamba inawezekana wakafika katika hatua za juu kabisa, na tambo za hapa na pale kwa mtani wao, wakimtania mtani ya kwamba mtani huwa kila siku, kila mwaka, kila mwaka, kila msimu anaishia katika hatua ya robo fainali, haendi katika hatua nusu fainali. Lakini hii imekuwa ni aibu kwao Yanga, wamesalia tu katika hatua ya makundi na kurejea nyumbani. Lakini kwangu mimi ninaweza nikasema kwamba si mwisho mbaya ama si kuishia hapa kubaya, ya kwamba inawezekana msimu ujao wakapambana wakaenda juu zaidi. Lakini hapo kurejea nyumbani kunawapa nafasi nzuri kabisa ya kuzichanganya karata zao na kujitafuta vizuri kabisa hapa ndani ya ligi. Wakati huu ligi ikiwa imesimama, waweze kujiandaa vizuri kabisa pale ambapo ligi ikiendelea, basi waweze kujipiga kweli kweli na kuondoka na ubingwa kwa mara nyingine tena, ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako warejee tena katika klabu bingwa na waende kufanya vizuri mipango yao wakati huo iwe ni mizuri zaidi. Wananchi, si vibaya, wananchi mmepambana kweli kweli. Ile gusa achia twende kwao, kuna wakati mliionyesha kweli kweli, lakini mipango ya mpinzani ndiyo ambayo ilikuwa imewazidi kiwango, na huyu huyu MC Alger ambaye amewasababishia muweze kuishia hapa katika hatua ya robo fainali, ndio huyu huyu tumkumbuke, amesababisha muweze kukosa ushindi katika shirikisho barani Afrika. Ile mechi ya fainali ya shirikisho mlikutana naye huyu huyu MC Alger, ambako mkaweza kuishia katikati. Lakini siku ya leo pia amewakatishia safari yenu ya kuendelea mbele katika hatua ya robo fainali. Si mwisho bali ni mwanzo mpya wa kujipanga. Na hii ni G-Pop Media. Make sure umesubscribe, lakini pia umeruhusu notification. Kwa heri kwa sasa.